Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeweza kucheza mechi yetu ya mkondo wa kwanza na tumeweza kutoka na ushindi wa magoli mawili. Hii kwetu inaashiria ni njia kuwa nyeupe na ni mwanzo mzuri wa safari yetu, kwa sababu tunaamini wazi mechi yetu ya pili tutakapokwenda kule kwao, Mwenyezi Mungu akitusimamia tena kama alivyotusimamia kwa mechi hii ya leo, basi tunaweza kuingia katika hatua ya makundi. Ni jambo kubwa sana katika timu yetu ya Namungo, lakini pia ni jambo la kihistoria kwa kweli. Hilo tutamshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Labda tufahamishe malengo hasa ya Namungo katika michuano mwaka huu ni nini kimataifa?
Sisi malengo makubwa ya Namungo katika kombe hili la shirikisho ni kufanya vizuri, kuhakikisha tunaweka alama ambayo haitofutika, kwa sababu tukiamini wazi kwamba ni timu ambayo tunakuja hivi kwenye ligi kuu, lakini tumeweza kufanikiwa kushiriki michuano mikubwa kama hii ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo malengo yetu sisi ni kuingia katika hatua ya makundi, lakini sio tu kuingia katika hatua ya makundi, bali Mungu akitusaidia tukaingia katika hatua ya makundi, basi twende tukawe washindani, tusiende kuwa washiriki. Hilo ndo lengo hasa la Namungo.
Mshapata ushindi nyumbani, sasa mnakwenda kujipanga vipi kuelekea katika mechi ya marudiano kule ugenini?
Tumeshaanza kujipanga tayari. Sisi kabla ya mechi hii tulikuwa tunajiandaa na mechi hii, lakini pia bado tulikuwa tunaamini wazi vyovyote itakavyokuwa, tushinde tusishinde, lazima tutakwenda kurudiana nao kule kwao. Kwa hiyo tulishaanza mipango na tunaamini mechi yetu kule itakuwa ni tarehe 5. Sasa tumepanga timu itaondoka hapa tarehe 2 panapo majaliwa, lakini wako watu watatangulia kabla ili kwenda kuhakikisha ama kwenda kujua kwamba timu itakapokwenda itafikia katika hoteli gani na itatumia usafiri gani wa ndani, lakini itafanyia katika kiwanja gani cha mazoezi. Hii inalenga kuto kukumbana na zile figisu figisu, kwa sababu wote tunaamini wazi timu zikitoka nje huwa zinakumbana na mambo ambayo yanakuaga si sawa sawa. Kwa hiyo hilo ndo lengo kubwa la kutanguliza watu kwenda kule ili kuhakikisha kwamba timu inakwenda itafika salama na itafanya mazoezi salama, lakini pia itacheza mechi yao, mechi yetu salama, na Mwenyezi Mungu panapo majaliwa, basi akitusimamia kama alivyotusimamia katika mechi hii ya leo, basi tunaingia katika group stage. Na sisi wote watu wa mpira tunafahamu timu ikiingia katika group stage kuna faida fulani ambayo ipo. Kwa hiyo hilo ndo ambalo sisi tunaliombea sana kwamba tukiingia kwenye hatua hiyo ya makundi, basi tutakuwa tumeipeperusha vyema bendera yetu ya Tanzania, lakini pia tutakuwa tumenufaika kama wana Namungo.